KKT.
Haleluya! Siku moja isipatikana ya kuwa nilisikia nguga nalia na watu wanaenda. Siku moja nisisikia ya kuwa huo watu walienda, mimi nisikia watu walienda na usiku. Hii. Kwa ajili ya ile ndio tunakuwaka ndani yake. Tunataka sema hivi, kila kitu tuko nafanya, kama tunachaka usingizi tunaenda kwa asubuhi, tunachaka wakati ili kazi tunaenda iko, kwa sababu siku moja tusikose mbingu. Kweli inatenga Mkristo na jamii ya damu. Bwana Yesu asifiwe. Tulisoma verse moja jana, tulisoma Mathayo sura 12 shairi lake la 46, tuliikomesha mpaka pale 50. Fasi ambao tulisoma kuhusu Yesu pamoja na wanafunzi na watu wengine. Alikuwa anafundisha watu namna gani watafika lengo ya kuona ushindi. Na tulisema hivi, mtu yeyote kama neno la Mungu ikipata nafasi kwa maisha yake, hapo neno yote atakaongea itakuwa italeta utukufu kwa Mungu. Akipata ndoto ya kuwa watoto yako watakufa yote, anasimama kutoka ndoto, atasema ya kuwa watoto yangu hawatakufa, wataishi. Alipata ndoto tu yake ya kuwa atakufa. Kutoka pale mwenyewe amekuwa na neno la Mungu katika maisha yake, atasimama ya kuwa mimi sitakufa, nitaishi, nina Yesu anayenichunga. Haleluya! Uzima wangu ni mkononi mwake. Hapo hawezi sema ya kuwa asimama na kulia kuwa mie ule nimepata ndoto nitakufa, oh mtoto ya tumbo yangu atakufa. Hiyo ni neno adui anapanga, lakini Mungu asipoiruhusu haiwezi fanyika. Haleluya! Kwa hivi neno la Mungu inafungula mtu njia, inabadilisha mtu, inapeleka mtu ajue Mungu dimension ingine. Haleluya! Yesu alikuwa anafundisha watu juu ya mambo mawili. Jambo la kwanza, alikuwa anafundisha watu ya kuwa, anasema kama mapepo ikiacha watu kutoka pale, mapepo anaenda tembea tembea kutafuta wapi wataingia, na wanapotembea tembea na wakipata ya kuwa fasi walitoka inafakiwa, inabakia vite, wanachukua tena pepo ingine saba ya nguvu ili waharibu maisha ya mtu ile kwa mara moja. Na watu walikuwa nafahamu maneno ile. Jambo la pili, alikuwa na kuwafundisha ya kwamba pasipo neno la Mungu mtu hawezi jua kama Mungu ni mkubwa. Haleluya! Nataka kuambia kama leo uko pale umekuwa na afya mzuri, umeng'aa, umeacha dhambi, hiko kwa sababu umesikia neno la Mungu na inakubadilisha. Ndio maana leo unaonekana mtu ya maana, haukukua hivi zamani. Haleluya! Zamani hautasikia neno la Mungu, haukukua hivi. Ulikuwa naongea namna nyingine, ulikuwa na waza namna nyingine, lakini leo neno la Mungu imekubadilisha, njoo umekuwa mtu wa maana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoongea juu ya wokovu ya kweli, wokovu ni kubadilika. Nilikuwa nakumbuka hivi, kila mara tunasemaka ya kuwa Yesu ametutosha kutoka mbali, si ndio? Haleluya. Wangapi wanasemaka maneno ile? Amena. Watu ya hapa tu. Ni kusema Yesu ametutosha kutoka mbali. Sasa mimi nauliza hivi, hapa jinsi tuko sisi sote tunajuana, si ndio? Eske hapa kuko mtu ambao amezaliwa Kinshasa eko hapa? Kuna mtu iko hapa? Iko? Mimi nafikiri hapa wengi za watu tuko hapa, tuko tu wanaishi ya njugu, si ndio? Kutoka Katoto, Lozawatsi, Baranganza, Laruku, Tulukwa, Winyi. Kusema hapa wengine wanazaliwa hapa Kungachumba, Kunizi, Kumabanga na siku nyingine mimi nasikia na Tonde vile. Haleluya. Sasa mimi nauliza hivi, eske pale namna kusema hivi tumetoka mbali, ile iko mambo ya kimwili yake, iko mambo ya kiroho. Maanake kwenye tulikuwa mkono ya Mungu mwanadamu haingelifika. Inaomba Yesu peke ashuke kutoka mbinguni afike kwenye ulikuwa ili akuokoe. Haleluya. Hilo haiko maneno ya kusema ya kuwa ulitoka Kinshasa, hapana. Ni kwenye ulikuwa umeshindwa. Walozi walikuwa wanafanya kazi juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Neno wanapanga juu yako leo ilikuwa inafanyika leo mara moja. Unapokuwa pale wakipanga leo ya kuwa utazini, utazini. Utakuwa leo utalewa, ulikuwa leo mara moja. Wakipanga leo utafanya hivi, ulikuwa unafanya mara moja. Kwa sababu kiroho ulikuwa mbali. Lakini leo Yesu amekuvuta huko karibu. Maneno ya zamani yamepita. Maneno yote yamekuwa mapya kwa sababu ya Yesu. Haiko kwa ajili ya dolari wala elimu ya jamii, hapana. Iko kwa sababu ya kazi ya msalaba. Haleluya. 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 Tumetoka mbali. Yesu ametutosha toka mbali. Leo hii umejulikana uko mtoto wa Mungu. Dhambi zako imesamehewa na uko mtu mwingine, hauko mtu wa zamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unapookoka, unapokutana na wokovu ya kweli, leo hii familia, jamii hawafurahie presence yako, kiroho wanakutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Ni memo wazazi waliyekuzaa. Tulisema hivi, mtu yeyote depuis siku alipokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi kwa maisha yake, tere yake ya kupanga mambo pamoja na familia iliisha siku ile mara moja. Tuko pamoja haki? Mambo ya kupanga sasa, mimi nauliza hivi, kufatana na mambo yako mbele yako na familia, mtapanga mambo gani? Mambo mtapanga mingi itakuwa yenye hawezi leta utukufu kwa Mungu. Nataka kusema ya kuwa kama uko mtoto wa Mungu, fanya kila kitu ambao italeta utukufu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kitu unapopanga, kama ni mambo gani, panga ileta utukufu kwa Mungu. Presence ya Mungu ionekana ndani. Tulisema wakati mtu unaokoka, hata kosea ya nyumba yake haiko tena kule nje. Kosea ya watoto yako na ya nyumba yako tena iko kwa ndani. Fasi tulitosoma jana, Yesu alikuwa anafundisha kuko Maria pamoja na wandugu zake Walikuja kuchukua Yesu kutoka fasi alikuwa anafundisha, kutoka hekalu au kunyumba fulani kwenye alikuwa anafundisha watu. Nia ya Maria pamoja na ndugu zake ilikuwa ya kuwa amutoshe waende wakapanga maneno ya familia, lakini Yesu alikatazana na mama yake na ndugu yake pale pale. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Alikatazana na mama yake pale pale. Tulisema hivi, Maria pamoja na Josefu waliendelea na nyumba yao, walikuwa na watoto. Tulisoma Matthieu chapitre 13, tulisoma verset iko hapa. Pardon. Tulisoma Mathayo sura 13 36. Kama huku mtu mmoja pale angelitusomea. Soma 54 kwanza inasema nini?
Ndio tunasoma Mathayo
13 54.
54, ninasoma kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Inasema hivi: na akakuja katika nchi yake mwenyewe, akawafundisha katika sinagogi lao.
Tingana 55 nasema nini?
Nasema hivi kwa jina la Yesu. Huyu si mwana wa seremala?
Huyu si mwana wa seremala?
Mama yake si Maria?
Mama yake si Maria?
Na ndugu zake Yakobo na Josefu na Simeoni na Yuda,
Ya kwanza Yakobo, ya pili Josefu, ya tatu Simeoni, ya nne Yuda.
Ndio.
Naendelea kidogo.
Na ndugu zake wanawake, wao wote si pamoja nasi?
Acha pale. Manake hivi, Yesu alikuwa na wandugu zake ambao watoto Maria walizaa na Josefu, wasichana vile nao wa vijana ile. Alors wakati walikuja kuchukua Yesu, Yesu akamwambia ule mtu ambao walimtuma hivi, alisema mama yangu iko ndani, wandugu zangu iko ndani. Na hapo aliweza anyosha mikono yake akasema hawa ndio wandugu zangu. Ndio tulisema hivi, wakati Mungu anakuokoa, hata ulikuwa kwa upekee katika jamaa na kuokoa, lakini una wandugu wengi ndani ya Kristo. Haleluya, haleluya. Na una wazazi mengi ndani ya Kristo, na wale ambao wanaokoka Mungu aliyeleta pamoja nawe wandugu zako ndani ya Kristo, valeri yao imepita wazazi yako ya mwili. Valeri yao imepita jamii yako ya damu. Tulisema ya kuwa hata wazazi wanasemaka wanakuombea, lakini maombi yao Mungu pana sikia. Mungu pana sikia kama maombi ya wenye dhambi. Haleluya. Njoo adui inafanyaka confusion kuweza kusumbua ya kuwa anatia mtu Mkristo ateta na ndugu yake Mkristo, na hawezi teta njo familia yake benye bapana okoka. Haleluya. Haleluya. Njo fasi Yesu nasema ya kuwa atakayekwaza watu hawa yeye anastahili bamufungie majiwe wamutupe kubahari, kwa sababu mtu ya Mungu anafanya kazi juu yake, mambo yake haiko wewe ongea, iko wewe ombea yeye, maana Mungu ndio anafanya kazi juu yake. Haleluya. Yesu akasema wandugu zangu ni wale ambao wako hapa wenyewe wanasikia neno la Mungu. Haleluya. Tuchapie Yesu Kristo makofi. Hiyo ni mafundisho ambao tulipitia jana. Tulisema ya kuwa usiwachukie, usichukie familia yako, ubapende. Namna kubapenda iko hivi, ubaombea baokoke.
Kwa sababu ya kuwa wakiokoka watafanyikana jinsi wewe unafanyikanaka, maana neno la Mungu litafanya kazi juu yao. Banapokuwa na shida uwasaidie, banapokufisha kwenda ukazika, lakini pana shiriki na maongezi ambao haiwezi leta utukufu kwa Mungu, maana uko mtoto wa Mungu. Haleluya. Unajua mtu kienda fika lengo ya kusema ya kuwa familia baita huyu unakuwa ka pastor ye kuja wewe ombea programu yetu ile kwa kiroho umewapita deja, na kama hauya washinda kiroho batakuona tu wako pale pa. Haleluya. Bataona uko pale pa ambaye itakuweka ukuwe mshindi juu yao kiroho, iko unatembea na Mungu sawa, Mungu anataka na roho ya Mungu anafanya kazi. Tunasimama juu, tunasoma verse ya leo. Tasoma Luka sura 9 verse 14 tutamaliza mpaka 18.
Ndio tunasoma Luka sura 6 9 14 mpaka 18 kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Maana walikuwa wanaume karibu.
Soma Luka sura 9 soma 57 maliza 62.
Ndio ninasoma Luka 9:57 mpaka 58. Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo, nasema hivi.
Amen.
Na wakati walipokuwa wakisafiri katika njia, mtu fulani akamwambia, Bwana, nitakufuata pahali popote unapokwenda. Yesu akamwambia, pahali pa kulalisha kichwa changu. Ndio, pardon, nasema hivi. Yesu akamwambia, mbweha wana matundu na ndege wana viato, lakini mwana wa watu hana pahali pa kulalisha kichwa chake. Akamwambia, lakini mwana wa watu hana akamwambia mwana wa watu hana pahali pa kulalishwa kichwa chake. Akamwambia mwingine akamwambia.
Basi nairudilia, tunarudia juu fasi iko verse 57 na ilisoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na wakati walipokuwa wakisafiri katika njia, mtu fulani akamwambia, Bwana, nitakufuata pahali popote unapokwenda. Sekatwite. Yesu akamwambia, mbweha wana matundu na ndege wana viato, lakini mwana wa watu hana pahali pa kulalisha kichwa chake. Akamwambia mwingine, unifuate. Akasema, Bwana, uniruhusu niende kwanza kuzika baba yangu. Yesu akamwambia, uache wafu wazike wafu wao, lakini wewe kwenda kupasha habari za ufalme wa Mungu. Mtu mwingine tena akamwambia, Bwana, nitakufuata, lakini kwanza unipe ruhusa kuagana nao katika nyumba yangu. Yesu akamwambia, hakuna mtu akiweka mkono wake juu ya jembe la kukokotwa na kisha kutazama nyuma anayefaa kwa ufalme wa Mungu. Tuchapie Bwana makofi.
Enda ukaniombea na ujiombea ili Mungu alete hitaji yetu ya siku za leo. Twende katika maombi. Mungu wetu, tuko mbele yako na tunakuwa mbele yako kila siku. Usimama na kunena ndani yangu, niwe chombo kwa utukufu wako. Roho Mtakatifu, tangulia mbele, patanisha, unganisha, uko mwaminifu asiyeshindwa, adui ameshindwa, kwa jina la Yesu, amen. Haleluya! Tuchapia Yesu Kristo makofi. Tumekwisha kusema temu yetu, tunasema wokovu ya kweli inatenga Mkristo na jamii yake ya damu au familia biolojike. Haleluya! Tunataka sema hivi, wakati Yesu ametuita, kama Yesu amekuokoa kwenye uko, anakuokoa kwa shabaha fulani. Haleluya! Kama Yesu ametuokoa, amekuokoa, hakukuokoa bure, amekuokoa kwa shabaha, kwa sababu wewe kuwe lumiere katikati ya jamaa. Ndio maana ukiomba maombi kwa ajili yao, walozi wapana na sehemu ya kubaguza. Haleluya! Malgré wako katika dhambi hawajapata neema, lakini maombi yako itafanya kazi juu yao. Na kama wachawi au wafumu walozi wakipanga mabaya juu yao, Mungu atakuzungumzia na unasema neno itafanya kazi. Haleluya, haleluya, haleluya! Ujiamini, kupitia we Mungu atafanya makubwa, na wazazi wataokoka, familia wataokoka. Tunataka fundisha njia, ujue namna gani utaishi na mambo. Haleluya. Tulisema kwa ingine jana hivi, inaomba Mkristo aleta na familia 1% ndani ya 100%, 1% ndani ya 1%, ukuwe unawabeba katika maombi, unawapenda na usiwachukie. Haleluya! Maana umepata neema juu ya neema. Wokovu yako haikuanza juzi. Tuko pamoja haki? Wewe ukiokoka, ile pale ilianja juzi, ile ilianja na wewe bado zaliwa, na wewe bado fika hata kutumbwa mama yako. Ushakasoma verse ile. Amena. Efeso sura 1, Waefeso sura 1 shairi 4 mpaka 5. Biblia inasema hivi, wokovu ambao tumeyapata iko uchaguzi ya Mungu. Haleluya! Iko uchaguzi ya Mungu, ndio aliona ya kuwa atakuokoa. Ndio maana uliishi, ulizaliwa umepitia mambo mengi, ulipona ndani ya kufa mara na mara, lakini mpaka pale Mungu amekufikisha mpaka lengo uokoke, uweze ukajua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi kwa maisha yako. Haleluya! Maanake alikuchagua bado hautaingia katika tumbo ya mama yako. Na leo kama amekuokoa, amekuokoa kwa shabaha fulani, sio bure. Ile wokovu naomba tuifahamu, tujue namna gani tutaishi na familia. Hapa ilikuwa trois personnes balifanya erreur nye pana kidogo. Mmoja akasema hivi, vraiment Yesu, kutoka sasa nitakufata pahali popote. Ye peke njoo anajiamua, anasema hivi, kutoka sasa nitakufata pahali popote, hata fasi utaenda mitakuwa pale, mi siwezi rudia nyuma tena. Yesu akamsikiliza, anamsikiliza ti. Yesu lifahamu nia yake hivi, kwa akili yake ye ngali na maneno mingi ya maneno ya jamaa na maneno ya dunia. Sasa kazi ambayo iko mbele yetu, ye ataweza je? Yesu akamwambia hivi, nimekusikia, lakini mbweha wa nafasi ya kulala. Si mbweha mnaitaka na lugha nzero, si ndio? Mbweha ana nafasi ya kulalisha kichwa yake, ndege Wanatundu fasi wanakuwaka wanalala. Haleluya! Lakini mwana wa Mungu hana fasi ya kulalisha kichwa chake. Ule mtu akaona mambo ile yewezi weza, yeye akaenda yake mara moja. Yesu akaita mwingine asema, kuja unifate. Ule mtu akasema hivi, nitakufata, lakini kwanza nenda zika baba yangu amekufa. Yesu akamwambia hivi, acha wafu wazike wafu wao. Hiyo neno inanitushe. Kama Yesu hakumhurumia azike baba yake, ina maana kusema hivi. Ya pili, Yesu anasema hivi, kamata sasa hatua uende ukahubiri habari njema. Tuko pamoja haki? Neno hii inataka kutufundisha hivi, mtoto ya Mungu haifai roho yake ipasuka kwa ajili ya maneno ya maiti ya familia. Adui anaweza uwa mtu kufamie kwa ajili ya kukutafuta, na wakati we pana jua sekre ile, we taanja kilio kutoka hapa na mapepo taanja ingia kutoka hapa, na uko nafika kule na deja we pana na hali. Tuko pamoja haki? Haleluya. Tulisema hivi jana, wenyewe wanaombaka utakuta mara mingi ya kuwa anapata neno ya kuwa ngia kumaombi, we ombea watoto yako, kwa sababu balozi ya kwenu na ya bayomba banapatana mara hiyo moja kwa ajili ya kuua mtoto ambaye iko kutumbu yako, au mtoto yeko kumkono yako, au mtoto mkubwa, au wanataka wakuue wewe ufanya aksida. Njoo mara mtu akiingia maombi hivi asema Yesu unaweza, mambo yanabadilika mara moja. Haleluya. Sasa kuishi na baba ile inaomba wewe ukuwe na akili sawa na nyoka. Usibaone iko bandugu zako tena. Dele yako ya kuishi na baba kupanga maneno imeikwisha kuisha zamani. Depo ulikutana na Yesu, sasa hivi Yesu amekuchukua ukuwe chombo chake. Haleluya, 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 haleluya! Mchapia Yesu Kristo makofi. Yesu amekuchukua wewe ukuwe mwalimu yao, wewe ukuwe nuru yao, uwafundishe neno la Mungu, ubaombea. Sasa wewe unachangana pamoja na babo, unafurahia kuishi na babo pamoja, munacheka pamoja, munazungumza ziaka pamoja. Hali yako ya wokovu panaonekana, batafahamu Mungu yako je. Maiti ikipatikana, wewe nalia kushinda mwingine. Wapagano ndio washangai, ndio nasema basi we tulia, kila mtu yuko na siku yake, we nalia kushinda. Sasa pale batafahamu habari njema yako je. Haleluya. Paulo anasema muniike, niko naiga Kristo. Tulisema tuike vile wa viongozi kama banaendeleaka je, na maneno ya familia itatupeleka ya kuwa tujue namna gani tutaishi na baba. Wale trois personnes yote wameshindwa, hawakuweza. Maana Yesu aliona ya kuwa wangana maneno mengi, kama Mungu ametuita kutoka kule, ametuvuta tu kwa ajili ya kuhubiri habari njema. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama neno hii hauyafahamu, niishafahamu deja. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Soma Wakorintho wa pili sura 6 shairi 14 nasema nini? Msomaji alikuwa mwenyewe kuna tamka neno mzuri. Ai. Basi katika
Wakorintho wa pili sura 6 shairi ya 14 ninasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Musifunge nira pamoja nao wasioamini.
Kusema hivi, msifunge nira pamoja nao wasioamini. Nira iko nini? Nira na lugha wanataka nini?
Kobo. Haleluya. Kobo iko kitu moja hivi, iko miti na wanatia sheni na wanafunga kushingo ya imbwa kwa ajili ya kukokota ili isilume mtu. Bon. Sasa wakati unafungana na babo, unafurahia kuishi na babo pamoja, muongea pamoja maneno ya msichana ambaye alikubanaka, oh bwana kuna tesa tunazungumza ifo batoshe mwanamke kutoka kwake. Yeye acha nyumba ile bwana ile kwa masikini. Munapanga, munaungana, muko deja kukobo. Haleluya. Muko deja kukobo. Kumbe Mungu alikuweka kando juu ya kubaombea pana kuzungumuza. Hacha wengine wazungumza maneno ile, lakini wewe ubaombea. Haleluya. Yesu amekuweka kando, uko kando, hauko tena kule nje. Haleluya. Endelea.
Namna isivyo sawasawa, kwa maana shirika gani ni katikati ya haki na uovu?
Shirika gani na katikati ya haki na uovu?
Au mapatano gani ni katikati ya nuru na giza?
Ni mapatano gani katikati ya nuru na giza?
Na Mkristo ana mapatano gani? Ana upatano gani pamoja na Beliali?
Acha pale tuchape Yesu Kristo makofi. Tunataka sema hivi, Mkristo iko kwa ajili ya kutukuza Mungu duniani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine mtu anawaza hivi, basi nikileta maisha yangu yote, nikiachana na jamaa yote, basi nani atanizika? Nataka kusema hivi, acha watu wakuzike na serikali ya 30,000 francs, lakini nafsi yako iende mbinguni kuliko watu wakuzika na serikali ya $1000 na unapotea kwa milele. Haleluya! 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 Familia wanaweza kukubembeleza kwa sababu hivi uende nyuma ya tata yako. Fasi batate balienda, lakini umepata neema juu ya neema, neema juu ya neema, neema juu ya neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Umepata neema. Mungu pana chaka mtu kunjia. Mungu anapokuita ametayarisha familia yako deja ndani ya Kristo, wazazi yako deja ndani ya Kristo. Nilikuwa nakumbuka hivi, watu wengi wanakuwaka wanasema uongo, tunaenda zika maiti. Haiko watu yote wanataka zika maiti. Wachimba kwaka ngapi? Inaweza kuwa 8 personnes au 6 personnes, 10 personnes. Eske benye wanaenda zika maiti yote wanaenda zika? Banafika shiriki tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata watu waine wanakuzika, lakini nafsi yako ikienda mbinguni ile inatosha. Haleluya. Msaada yako haiko tena katikati ya familia. Usibachukie, ubapenda, lakini kuwa na babo na akili. Ishi na babo kwa akili. Mungu pana chaka mtu. Yesu nasema hivi. Soma Yohani habari njema sura 10 verse 27 inasema nini?
Yohana habari njema sura 10
27 inasema nini?
27, ninasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kondoo zangu wanasikia sauti yangu,
Kondoo zangu wanasikia sauti yangu.
nami ninawajua,
Jambo la pili, ninawajua.
nao wananifuata,
Jambo la tatu, wananifuata.
nami ninawapa uzima wa milele,
Tena ninawapatia uzima wa milele,
nao hawatapotea hata milele,
hawawezi potea kwa milele. Haleluya.
wala hakuna mtu anayeweza kuwanyang'anya toka mkono wangu.
Ni kusema ya kuwa hakuna atakawanyang'anya kutoka mkono wangu. Mtu Mkristo mwenyewe kuwa kukifua ya Yesu hawezi Balozi naye vile hana uwezo juu yake, maana yuko mkono wa Yesu asiyeshindwa, mwenye uwezo ya ajabu. Haleluya! Yesu anajua hivi, Mkristo akichanga akili yake na maneno ya familia, yeye weza wokovu. Hakuna cha kuweza wokovu gani ambayo itapendeza Mungu. Ulikuwa na kasirani play, ulikuwa na tukana, ulikuwa naishi kama leo wanasukuma buto ya ordinateur, leo utalewa, ulikuwa na lewa mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Leo wakipanga ya kuwa utazini, utazini. Uliishi maisha matata, shida tuliishi, mgongo na luma, tumbo na luma, umasikini, mambo kadhalika. Hatukukuwa na hali. Tukipata franga 200,000 francs, ugonjwa unaingia 300,000 francs. Huko natoka hospitali, huko na deni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kunyumba unaingia tu munyumba iko tu matatizo. Inawezekana we msichana unaingia kufamie fulani kubunyumba, ile familia walikuwa naishi mzuri, depuis wanaingia mavurugo na anja mara moja, maana ulibeba laana mavurugo ya kweli kula unaingia naye wow, mpaka watu wanachukizwa na maneno yako. Lakini leo Yesu amebadilisha maneno ile dosia imeisha, ya zamani yamepita, amekutengeneza, amekufanya leo umeng'ara. Leo watoto wanakomea nyuma yako. Ni kazi Yesu amefanya kupitia wokovu amekupatia. Kwa je atakuacha njiani? Haleluya! Akuache kuchelewa je? Ye pana chaka mtu hawezi acha. Anasema hakuna mwenye nguvu ingine atanyang'anya mtu mkono yangu. Yesu ni mwenye uwezo, mwenye nguvu. Anasema hivi, amepewa mamlaka mbinguni, duniani, kuzimuni. Yuko mwenye mamlaka ya jaa. Haleluya! Ana uwezo ya jaa. Kwa jina la Yesu mapepo yanatetemeka, walozi wanaogopa. Sasa Yesu yule yuko ndani yako. Jua kuishi na familia. Umekwisha kutoka kule deja. Usibachukie, lakini ubapenda na kuwabembeleza. Haleluya, haleluya. Baba mzazi Mungu aliutumizia kama chombo. Mama mzazi Mungu alitumizia kama chombo kwa ajili yako. Wewe umepona, yeye bado pona. Ombea yeye, bembeleza yeye, sema mama yangu Yesu yuko mzuri, Yesu anaweza, Yesu anabadilisha, Yesu anasamehe. Uwabembeleza, usimubembeleza siku moja umuzike na serikali ya shera aende kumoto. Hapana. Haleluya, haleluya, haleluya. Mchapie Yesu Kristo makofi. Mtu ambao yuko katika mkono wa Mungu hawezi potea, na hakuna mabaya itafika juu yake, na Yesu hayaruhusu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasoma verse yetu ya mwisho kwa Mathayo sura 10 shairi 34.
Mathayo sura 10 shairi 34, ninasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Musifikiri ya kama nimekuja kuleta salama duniani. Sikuja kuleta salama, lakini upanga.
Ndio.
Kwani nimekuja kufitina mtu na baba yake.
Yesu anasema amekuja kufanya nini?
Kufitina.
Kuleta fitina. Maana yake iko hivi, wakati mtu anaokoka pale uko moto. Amen. Uko moto na presence yako kiroho inaomba wazungumza mingi, wasema wewe umepotea, akili yako inachanganyikiwa, uko unapata dini gani? Dini ya sasa wataongea, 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 wataongea. Kama wewe pana fahamu maneno ile mzuri, wewe ndio utaanza zungumza. Kumbe wanaongea kwa sababu ya kuwa wanafahamu kiroho uko pamoja nao tena.
Tengana. Yesu alishakwisha kuwatenga. Haleluya, anawatenga deja. Ndio maana Yesu anasema ya kuwa nimekuja kuleta upanga. Endelea.
Na binti na mama yake, na mkwe na mkwe wake.
Binti na mama yake, Mkwe na mkwe wake.
Adui za mtu watakuwa wale wa nyumba yake mwenyewe.
Adui ya mtu atakuwa watu wa wapi? Wa voisin. Haleluya. Ya quartier, ya watu ya wapi? Watu ya wapi? Nani ndio anasema? Nani ndio anasema? Yesu ni nani? Yesu kuna jina ngapi? Yeye ni Mwokozi, yeye ni rafiki, yeye ni msaada, yeye ni tumaini, yeye ni rafiki ya kweli. Haleluya! Na yeye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ni Mungu. Nataka kuambia hivi, usiogope, usiwaze mambo ya kesho, usiwaze mwisho yako. Yesu amejua maneno yako, amepanga. Depuis umeokoka, amepanga maneno yako yote mzuri. Hata ulizaliwa jamii ya laana, lakini hauko tena mtoto ya laana. Hata ulizaliwa jamii ya ulozi, lakini ulozi huwezi fanya kazi juu yako tena. Hata ulizaliwa jamii ya kasume, watu wanakufaka briske, wewe haukufe hivi tena, maana Yesu amebeba mambo ile yote juu yake. Haleluya! Alikutosha katikati ya jamaa, utakuta briske mtu nakufa kufa ya kasume, ile yote Yesu amebadilisha. Sasa uende kwa sasa metre yao, utasimama na kuwaombea. Unajua leo kama wakati fulani tabia fulani iko kwa maisha yako, caprice, mambo fulani, kasirani, ile yote iko hewa yao ulirithi kutoka jamii. Bwana Yesu asifiwe. Leo kama wakati mwingine uko na satiri hewa mbaya katika mwili, ile heritage ambayo umepata kule, lakini kesho Yesu ataibadilisha, mwisho itaisha tu na utasikia nguga. Haleluya, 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 haleluya. Mimi nashukuru majibu ya pastor moja sana. Pastor familia anasema na hivi kila mara, wewe uisa achana na maneno ya familia yetu tesha maneno ile unaacha juu yetu. Yeye anasema hivi, haiko mie, lakini iko mwenyewe ananiita, amenishika mkononi mwake, mwamita ponyoka hepana. Mnalamkaka hapa asubuhi, munaenda kala kwa barabara. Lakini mimi nalamkaka asubuhi 5h30, mimi naomba, mimi naenda kumaombi. Na mimi kuna maliza maombi, Mungu ataniambia ingia kumaombi, wewe ombea familia. Sasa pale wewe nakala barabara, wewe nakunya, wewe nakala, ukisikia habari ya maiti karite unaenda mara moja. Sasa mimi naingia kumaombi, tutapatana je? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndani yake tunataka sema hivi, kila kitu tuko nafanya, kama tunachaka usingizi tunaenda kwa asubuhi, tunachaka wakati ili kazi tunaenda iko kwa sababu siku moja tusikose mbingu. Haleluya. Siku moja isipatikana ya kuwa nilisikia nguga nalia na watu wanaenda. Siku moja nisisikia kuwa huo watu walienda, mimi nisikia watu walienda na usiku. Hii. Kwa ajili ya ile njoo tunakuwaka, tunaacha vyote kwa sababu tufate kwanza Mungu sawa Mungu anataka. Acha watu wa kudharau wasema ya kwamba presence yao iko machukizo kwao, wakudharau wakuchambe, walichamba Yesu mbele yako. Lakini simama, simama juu ya wokovu umepata, kwa sababu umepata neema juu ya neema. Haleluya. Acha wasema ya kuwa mahubiri yako inanyongeshaka roho yetu. Merci. Lakini tafuta jua kama una Mungu kweli. Mungu amekuambia nini? Acha watu wasema ile neno mtu mwingine ndio angelisema ipange ilikuwa we. We pana jua kuimba, we pana sauti mzuri. Merci. Lakini tafuta uhusiano yako na Mungu ndio ikuwe wima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Heri mwisho kuliko mwanzo. Mungu amekutosha deja. Ametuchagua tukue.
Deja watakatifu yake ndani yake, tumufate, tusiige jamii tena. Haleluya, haleluya. Nani anajua mwisho yake? Kuna mtu anajua mwisho yake? Haleluya. Eske unajua hesabu ya serikali ambayo Yesu amevunja, ambao walitayarisha kwa ajili yako ili uishi mara moja, ukwishe, upotea kwa mara moja. Watoto umezaa sita, ndani yake umezaa watoto ndani ya hatari hatari. Siku ingine wasikia habari ya kuwa damu wamekunya yote, wangiza damu ingine. Siku ile Yesu alikamata serikali akaivunja. Haleluya! Hiyo anafanya mara na mara, lakini ukienda fahamu mkiroho mzuri, iko tumemu jamii ulizaliwa ndani ndio wanapangaka maneno ile ile uende mbele mbele, lakini hautaenda mbele mbele kwa sababu Yesu ngana mpango kwa ajili yako. Bado anakuwazia mazuri, bado anakupenda, bado anakutunza. Haleluya! Angalia kazi yeye anafanya juu yako iko mingi. We pale kuwaka hivi. Kasirani pana punguka haki. Haleluya! Madharau kudharau watu ilikuwa mingi pana isha haki. Si iko na shuka tu. Haleluya! Haleluya! Matamaa mbaya ambayo ilikuwa mawili ipako naisha. Haleluya! Kuteta na kudharau ulikuwa ishi kugombe ipana isha. Haleluya! Maana Mungu kanashukisha mzigo pole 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 pole, mwisho itaisha. Haleluya! Mungu yule atakuacha njia je? Mungu yule aliyekuita atakuacha kubarabara je? Ye pana chaka mtu hawezi kuacha vile vile, hata balozi wapange bashuke, lakini Yesu hawezi kukuacha. Hata jamii wakuloke, utarudi nyuma, lazima hautarudia kwa sababu Yesu yuko upande wako. Haleluya! Inaomba tujijue, bembeleza baba mzazi na kumwombea na kumuonya aamini Yesu. Mimi leta ushuhuda hapa jana, tuko namaliza, tunabakia na timu minutes, tuko naomba. Niko na ushuhuda, mimi nisema hivi. Wakati mimi amini Yesu, mimi nilisikia neno na mnambie jinsi mimi nilikuwa makali. Alors, kama ukicheza na ndugu yangu musika, ifo wengi ya ku prison. Ifo leta mali kadiri tunasema. Kama pako aleta wenda kuburu kwa prison, buru kwa mwili wake. Matata sana. Kwa wakati mimi sikia neno la Mungu ku 2008, mimi nifahamu hivi, hata kama ikirudia kule kitu tutazungumza na babo hivi ni pale. Kumbe yote nilifanya ilikuwa tu zambi tiki. Nilikuwa naifanya kwa ajili ya heshima ya familia, lakini yote ilikuwa zambi mbele ya Mungu. Niliposikia neno nilifahamu hivi, hakuna nafasi kule tena nitarudia ya kupanga maneno pamoja. Na wakasema hivi, we umepotea, we para na akili, akili yako iko kidogo. Wanaongea mengi, hata mpaka maiti kukua kunyumba hawataniambia. Nitasikia na namna yangu, ninaenda nazika, mimi narudia yangu. Alors mpaka pale, mpaka sasa siku ya mariage ndio tulienda patana na babo, bakatia kesi ya maarufu 17 kesi na secret 17 kesi. Sasa Mungu alishaniambia kuwa alionesha giza lishuka, nilibakia kunuru, walibakia kugiza. Alors wakati nilisema pardon bavie mutoshe ndo pombe ile wezi leta tu kwa Mungu, asema bumbafu, we pana na akili, we kwa maskini, we utafanya kitu gani? Eske pombe ile tuko napeleka na watumishi wa kunya? Hapana. Wenyewe watakunya pombe ile, ni wenyewe watatoka kumbunya, watakutolea ekra kitu mingi mingi ba eponji. Sasa we maskini unataka tupatisha si haya. Bon, mimi kasema hivi basi, nibakia na wasikre yenu na mapombe yenu, mimi naenda na Yesu yangu mbele. Nikaenda kunjia, naenda raisonner basi.
Akatazama neno ile nitaanza kutoka wapi? Nitaanza kutoka wapi? Ningelipata ndio mwanamke kunyumba, basi ningeingiza yeye mara moja ni nini? Sasa wataanza maneno ya ndoa ianza kutoka wapi tumalize wapi? Nikalia kwa kunjia muda mrefu, mimi nalia, mimi nalia, mimi nalia, mimi napanguza machozi. Sasa mimi naenda maliza hivyo, mimi naenda omba kukanisa tu. Nikakuta Mungu anazuiza. Papa Revera pale na Papa Elisha alikuwa pale, alikuwa anaongea. Nilipofika Mungu alicommunicate Papa Elisha mara moja, mtu huyu anahitaji msaada ya Mungu. Na aliponiita iko je, nikaeleza kueleza vile inashindikana. Niko nahitaji nipate mwanamke kwa utaratibu. Mipango ilianguka, mihayarisha jina la Yesu hapa. Nataka sema hivi, kama leo tunakuwaka tunasifu Mungu, iko Mungu ametutosha kutoka mbali. Kazi amefanya juu yetu, tukikumbuka mazuri yake, amebadilisha historia na mariage ikapita, kwa sababu nilitegemea Yesu kuliko familia, nilitegemea Yesu kuliko watu wote, maana Yesu ni msaada, yeye amefaa. Haleluya! Mambo itakuwa complicated, lakini Yesu mambo hawezi kuwa complicated. Mambo isha jicomplicated deja, lakini Yesu atanyorosha njia kwa ajili ya maneno, italeta njia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Unajua hata leo unaweza kuwa kukanisa, lakini mapepo ya umaskini inaweza kukufunga uishi maisha ya nguvu kama we pana jua siri ya kwenu mzuri. Inaomba kupenda Yesu kutoka roho yote na ufahamu yote, ufahamu ya kuwa nilikuwa hivi, lakini Yesu anaweza kwa mambo yangu yote. Na mariage ilipita, mwanamke yangu ile pa. Na leo histoire inaisha, shida umaskini inaisha. Haleluya! Na Mungu akiruhusu kesho ataleta ile pine ile ye pana zilala. Mungu pana lalaka. Haleluya! Leo watu watakuona bure, lakini Yesu amepita utajiri. Yesu amepita dola. Yesu amepita vyote. Yeye ni yote ndani ya yote. Walisema watoto wezi komea nyuma yako, watoto watakomea. Walisema ya kuwa hautamaliza, utamaliza. Kama Yesu alimaliza, utamaliza. Haleluya! Amini Yesu, palishindwa, hautashindwa. Haleluya, haleluya. Lakini umepatia 1% tu. Pana leta maisha yako yote kule. 1% leta yote kwa Yesu. Ndugu yako ndani ya Kristo akikufisha, acha kazi. Leta 5000 francs. Leta 2000 francs. Mlijua wakati tulicree departement ya funéraire ilikuwa kwa sababu gani? Tulihubiri watu neno la Mungu, wengine wanaokoka kutoka Katoliki. Katoliki sheria ilikuwa kama wewe unatoka tu hivi, bakiona walipita taku mulango ya eglise ya kiroho, banafanya suivi kutoka mwanzo mpaka mwisho, na kutoka pale banakuloka wenge kufa leo, mtoto angelikufa leo. Njoo sasa ndani yake, kama mtoto kienda kufa haki, batasema merci. Chapeleta moja senda kule, baone kama yeye atamaliza. Je, hata mtu ya kusema hata maombi yasienda, isipatikana hata mtu mmoja ya Katoliki anaenda kule. Hivi ndio bakia na maiti yako we peke. Kwa ajili ndio watumishi walicrea kuwa inama mtu anapofika kwa Yesu wampokea, akipata shida tuungana mkono kwa mkono, ilikuwa kuonesha upendo. Haleluya, haleluya. Njoo mchungaji nafundishaka ya kuwa Mkristo pana fanyaka komite. Bwana Yesu asifiwe. Sereke ya bei shere pana kuwaka. Ile yote kwa mbao, usijidanganya. Yote naoza hapa kudemetre. Mwili iko udongo, iko mavumbi, itarudi kwa mavumbi, lakini bei ya nafsi kwa ajili yake Yesu aliacha mbingu, akalia na machozi, walimchapa na kumdharau, na alibeba laana yako juu yake ili mimi na wewe tupone. Leo tumepata neema na neema juu ya neema, Mungu atubariki, amen.